Na Yohana wakienda hekaluni, nao wakakutana na kiwete mlangoni, akawaomba fedha wala dhahabu kama kawaida yake. Petero na Yohana wakienda hekaluni, nao wakakutana na kiwete mlangoni, akawaomba fedha wala dhahabu kama kawaida yake. Na kwa jina la Yesu, simama, simama, ndugu. Kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni. Badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomuamini. Na kwa jina la Yesu, simama, simama, ndugu. Kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni. Badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomuamini. Je, sisi Wakristo tumemwomba Mungu jambo tukajibiwa tofauti? Tunapewa zaidi ya yote tuliyoomba tukiamini kwa nguvu za Mungu. Je, sisi Wakristo tumemwomba Mungu jambo tukajibiwa tofauti? Tunapewa zaidi ya yote tuliyoomba tukiamini kwa nguvu za Mungu. Na kwa jina la Yesu, simama, simama, ndugu. Kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni. Badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomuamini. Na kwa jina la Yesu, simama, simama, ndugu. Kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni. Badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomuamini. Na kwa jina la Yesu, simama, simama, ndugu. Kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni. Badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomuamini. Na kwa jina la Yesu, simama, simama, ndugu. Kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni. Badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomuamini. E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwako Bwana. Usilale jua kabisa Bwana, umenizingira nyuma na mbele. E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwako Bwana. Usilale jua kabisa Bwana, umenizingira nyuma na mbele. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu Shukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Ukaniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na Roho wako Bwana? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko pale. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi zilivyo kubwa. Ukaniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na Roho wako Bwana? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko pale. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi zilivyo kubwa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze. Bwana Mungu kaumba vyote tulivyo navyo sisi, akaumba naye Adamu na mke Hawa, kawaweka shamba la Edeni lililometameta, lililometameta, kweli likapendeza. Bwana Mungu kaumba vyote tulivyo navyo sisi, akaumba naye Adamu na mke Hawa, kawaweka shamba la Edeni lililometameta, lililometameta, kweli likapendeza. Kaumba wanyama na ndege angani, maua yaliyopendeza.
Siku ya sita kakamilisha uumbaji. Bwana asifiwe. Kaumba wanyama na ndege angani, maua yaliyopendeza, na siku ya sita kakamilisha uumbaji. Bwana asifiwe. Uumbaji wake wa ajabu, shetani kavuruga, kawadanganya wale tunda walokatazwa, ndipo dhambi ikaingia shambani mwa Edeni, shambani mwa Edeni, ndiposa wakafukuzwa. Uumbaji wake wa ajabu, shetani kavuruga, kawadanganya wale tunda walokatazwa, ndipo dhambi ikaingia shambani mwa Edeni, shambani mwa Edeni, ndiposa wakafukuzwa. Kaumba wanyama na ndege angani, maua yaliyopendeza, na siku ya sita kakamilisha uumbaji. Bwana asifiwe. Kaumba wanyama na ndege angani, maua yaliyopendeza, na siku ya sita kakamilisha uumbaji. Bwana asifiwe. Kaumba wanyama na ndege angani, maua yaliyopendeza, na siku ya sita kakamilisha uumbaji. Bwana asifiwe. Kaumba wanyama na ndege angani, maua yaliyopendeza,